Akaniombea, akanishika hapa. Akaanza kutetemeka akiniombea. Akaanza kusweat. And then all of a sudden after amemaliza kuomba alikuwa
Haya, Nancy, nimeshika laini. Tulia kidogo.
Aha.
Nataka tuanze hapa.
Aha.
Hii chai ni yako, si ulikuwa unatusavia chai?
Aha.
Kwa hii guest nataka kuserve yako. Ndio utupatie yako. Fungua comment section.
Nifungue
Nimeshashika rada. Fungua comment section.
kwa saa, nishaelewa, nimeelewa, nifungue kwa saa. Kwa saa.
Asante. Tuambie kwanza Steve Munyao ni nani, mlipatana vipi na ni vipi iliisha?
Steve Munyao ni ex wangu and Steve
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Electronics, that is where my life took another turn na life yangu ikachange completely cause kila kitu went south. It's a story for another day. I'll come to speak about it cause it really affected me. Nilienda kwa depression. That is, I'm talking of 2022. Nilienda depression. Like mi niko na mtoto, niko na house girl na job ikafail na sina mtu naweza tegemea hii Nairobi, sina job. Nilisuffer sana, but in a way God alinisaidia nikaenda kupitia hizo challenge zote. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi sana.
Nancy, twende kwa main point ambayo inakusumbua. Nataka tu solve hiyo. What is the problem? Let's go. Sema hii na hii ilifanyika na hii na hii ndio nataka. Tuelezee story.
What happened is, tap tap the screen, guys. Tap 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 tap, guys. After job yangu ya electronics ilifail, and I'll be back to tell you what happened. Cause ni mtu pia that's why I'm bitter, cause
Unakaa unalala live.
Wewe naye ni macho yangu. That's why I'm bitter, cause mi nimekuwa nikizungushwa na watu tu hivi. Mse ananiambia tuwekeane hii biz, ananirusha nje. Sasa hiyo nishaekelea do yangu na niko solo hii Nairobi, utaanzia wapi? After it failed, nikapata depression. During my depression journey, cause me I've been writing songs since my childhood. Nilikuwa naandika music. After nimeanguka kabisa kwa depression na hiyo kitu ikani affect sana, nilienda deep into music. Nikaanza kuandika gospel music. Kama mnaweza angalia kwa TikTok yangu hapo juu, kuna song zangu mbili ziko hapo zenye nilianza nazo. Nilifanya music nikiwa kwa hiyo depression journey 2022. Nili record audio na video song ya kwanza. And then nika song nyingine pia nika record. Then nikatoa audio ingine yenye up to now sijaweza kuitoa. I'll tell you the reason, cause this life kuna mashetani and cult is real. Let me tell you. Mashetani wamejificha kwa churches. Tell me how a man told me not to continue with gospel music, yet he's supporting gospel musician wa Kikuyu. Amekuwa akienda Blue Spring na wapi kwa support, but mimi akaniambia nisimamishe zangu.
Uniambie how is it making sense? Mi akaniambia chana na hizo music, ati sipendi ati ukienda hizo ma event za Wakikuyu. No. So after nilikuwa kwa depression, then nikakuwa naandika music, nilipata job na nilipata huko Maono Lands. After nilipata job huko na niliona amepost akasema anahitaji workers, nikatuma email yangu na nikaitwa interview na nikapita. It was well and good cause nilikuwa nashukuru Mungu cause mi nilikuwa namjua mse positive sana. Sikuwa namjua ati mi kama kuna mtu wa Mungu nilikuwa naamini that time it's that guy. I really believed in him. So niliitwa interview na si alinifanyisha, nipata wafanyakazi wake walinifanyisha interview na wakaniambia nimequalify, but I think one of the things zenye walikuwa wanatafuta ni mtu mwenye akona talent. Mkiangalia vizuri huu mtu ye huangalia msee ako na talent. Hata mkiangalia wale wasee ye hupenda kusupport, anapenda upcoming sana. So aliniona niko upcoming na but nataka mfikirie, mbona ye hutaka upcomings? Why? Why? I'll say why, cause whatever I've been feeling in the last 2 years, I know why amekuwa akitaka hao upcomings. Si walinipitisha interview na nikaanza job as a marketer huko. Kunianzisha as a marketer kidogo kidogo, wakanipitisha, wakaniweka kwa ofisi. Marketers wakaanza kucomplain, wanauliza mbona wewe, ama wanaangalia color, ama wanaangalia mwili, ama wanaangalia nini? But mi nilikuwa naona ni favor ya God. So nikaanza kufanya job huko. Kidogo kidogo nikaanza kukojeka until the day that mse aliamua kukuja kuniombea and aliniita kwa ofisi yake cause alikuwa na separate rooms. Hata ukienda kwa hiyo ofisi yenye ilikuwa tao, mimi nilikuwa nafanyia tao, Nairobi town, ilikuwa hapo Gatkim Plaza. So hiyo ofisi yake kulikuwa na hiyo main office yake and then kulikuwa na hizi portions za wafanyikazi. So nilianza unajua niko na depression from before, but sijui kama ni hiyo kitu ilikuwa inani affect, naumwa sana na my right part ya tumbo. So aliniita kwa ofisi akaniambia we need to pray. Akaniweka mikono modo wa Ngai funda hey, re baba shakaraba funda, akaniwekelea mikono, akaanza kutetemeka, akaanza kusweat. So to me I was very sick, but I'm a believer. Nilikuwa naamini hiyo kitu ni kweli whatever he was doing. Cause kama kuna mtu nilikuwa naamini juu toka niingie hiyo kampuni tulikuwa tunatumwa, sio si ni kampuni ya mashamba, tulikuwa tunatumwa site visits na wapi churches pia. Hata alikuwa anatuambia Sunday fulani twende kwa church, twende tufanye marketing huko. Tukienda huko like soul harvesters kama ya inaitwa Kenyatta Road ya hiyo soul harvester, tumeenda huko na amepreach sana. Tukienda huko so kama marketers tutaitwa hapo, atatuweka line hapo, pia atasema this Nancy ni musician, Nancy jiintroduce. Yeah. So ile time niligonjeka, akaniita kwa ofisi, akaniombea, akanishika hapa, akaanza kutetemeka akiniombea, akaanza kusweat. And then all of a sudden after amemaliza kuomba alikuwa
Haya, Nancy, nimeshika laini. Tulia kidogo.
aha,
Nataka tuanze hapa. Hii chai ni yako, si ulikuwa unatusavia chai?
aha.
Kwa hii guest nataka kuserve yako. Ndio utupatie yako. Fungua comment section.
Nifungue
Nimeshashika rada. Fungua comment section.
sasa, nishaelewa.
Nimeelewa, nifungue. Kwa sawa. Kwa sawa?
Asante. Tuambie kwanza Steve Munyao ni nani, mlipatana vipi na ni vipi iliisha?
Steve Munyao ni ex wangu and Steve ndiye mwenye alinifungulia. Unaona zile biashara zangu Wine and Spirit, Serious na Boutique. Steve ndiye alinifungulia. Nasikia?
Ni ex wako ambaye ulinyang'anya mke mwingine ambaye alikuwa bwana ya mtu, right?
Hapana. Mimi
Okay, tuelezee kuhusu vile mlipatana na Steve Munyao na iliisha aje kabla tukuje kwa area yetu, right? Twende nalo.
So Steve Munyao is a Kamba guy. One day I was seated to a hotel in town. Nilikuwa ni nakunywa chai. And a man was just staring at me. And he came and approached me and he told me, "Hi, you look beautiful. And I'm Steve. He looks stressed. I'm stressed. And I won't lie to you. I'm going through." Ati aliniambia anaendea, anayapitia vitu mob sana kwa life. So, akaniambia like he's married but he wants a divorce. That's what exact words. I won't lie. Mi siwafurahishi ati niwakuja niwaambie hapa ati nini? Ati niwaambie ati Steve ati hakuwa ameoa, alikuwa ameoa na aliniambia ameoa. But aliniambia like he wants to divorce her wife. And I think the Subaru shades are here at the door. Washafika.
Ah, ni Freddy.
Uko sure?
Acha nimuulize.
Bu confirm kwanza.
Freddy. Freddy. Yeah. Si tutaongea, kuna kitu tunafanya.
Usifungue hapo.
Tutaongea.
Usifungue hapo. So,
Guys, wacha ni address comment section. I'm always a very straight guy. Even if you pay me, I will still talk the truth. Now, I don't know even that guy that anakuwa addressed. And I would not want, I will never defend a man when a woman is complaining. Never will I defend a man when a woman is complaining. I never defended Karangu, ngoja, I never defended Karangu wa Muraya even after giving me 50,000.
kwaija
So, wewe tupatie hii chai yako, hata achana hiyo ya Steve Munyao. Tuende sasa kwa hii sasa yenye unaongelelea. Umefanyiwa nini? Twende nalo.
nilikuwa nataka no, unajua
Uongea hata hiyo ndio ni ya ukweli.
hapana, si umeguza ya Munyao. Usione juu niko real mutoroke, I'll be real like shit. Sawa? Munyao alikuwa na wife na alikuja akaniambia anataka kudivorce juu anapitia shit na wife yake. And wakanipigia na mamake na wakaniambia like kila kitu is done. Wakaniambia like Munyao ananitaka, we should move on. And then ile nyumba nakaa and nikaonyesha Munyao kwenye naishi. Akaanza kukuwa responsible. And I won't lie, Munyao ndiye aliniinua and I really appreciate. I'll never talk bad thing about Munyao. Munyao alinitoa chini sana. Juu ile time nilikuwa nauza kahawa na nini.
Sawa, tuache Munyao, tuache tukanyange huyu, tukanyange amefanya nini? Mimi ni lawyer. Wacha na kutoroka. Mimi ndio lawyer wako sasa. Tukanyange yeye, mimi ndio lawyer na niko na panga. Tuende kwa huyu mwenye amekufanyia nini? Twende nalo.
So, you know this is my life, right? Na usifikirie pia wewe utanipima, sawa? By the way, msifikirie mtanipima. Si ulikuwa unataka tuongee Munyao? Siendi huko kabla, before I settle this. Munyao ndiye aliniinua kutoka chini. Sawa? Huyo amenishikilia, let me tell you. Amenishikilia up to the last minute yenye Kinyua amekuja kuniambia. Ameniambia tell that guy to leave you alone, acha kukusupport tena. Mwambie uko wewe kubafu wewe, sema tu mlevi, I know what I'm doing. Wewe John, acha kucheka wewe hapa.
Then you know, cha kucheka. Munyao alinisupport sana sana, na Munyao ndiye aliniwekea the first shop ya kwanza, na nilianza na Serious nikaendea Moya, ni alini fund. By the way, Steve Munyao, thank you so much. That guy really supported me. Na siwezi ongea ubaya wake. Alinisupport sana. Even though we had differences, sijaiongea vibaya kwa ubaya wake.
Babe, tuende haraka hii the next page.
He's a nice guy. So, mi ni kichwa ngumu by the way. Acha hapo alikuwa ananipost ati non dramatic. I'm very dramatic when I decide. After kuweka hiyo nini serious ya nini serious na M-Pesa, tulirudi tukaweka Wine and Spirit, but tukaendewa na nikakujanga nikashikwa na makarao na I had to funga hiyo shop. After nilifunga hiyo shop ndio nilifungua boutique. But in the process yenye nilifungua boutique tukakuwa na differences na Munyao. Juu Munyao he had lied to me ati he's divorced, yet kumbe walikuwa na issue na wife yake, alikuwa na buy time wajaribu kusolve. Yet I was innocent, I didn't know walikuwa na differences. But then shideni hapa mkisema Murefi, hata mkisema Murefi mi nakunywa juu ya stress, but I'm talking the truth. Shideni hapo kama mmelipwa na kinywa mseme Murefi, but mwambieni lazima nitandike hapa yote, don't sijali mimi. After sasa nimeweka boutique, tukakuwa na differences na Munyao wa Mkamba. After kukuwa na differences, kuna venye yeye alikujanga like I told him like it can't work na mi sioni ikiweza, na ndio hapo tulioachana. And venye Munyao alienda zake na mi mwenyewe nikauza ile boutique nilikuwa nayo juu niliona Munyao, cause for my safety niliona atakuwa anakuja kwa hiyo shop, so I had to sell it for my own safety. After nimeiuza, Munyao aliniambia ataishi kunisupport until nitakuwa stable. Munyao hamwezi muona hapa, hata mshide hapa. Najua ni mtu aliwatuma hapa. Najua ni huo Joyce ex wa Munyao, but unipati madamu, hunipati. Hunipati madamu.
Sema jirudia shule.
Si ndio? Si ni yeye kwani Steve ametoka wapi sasa? Si ni huo Joyce?
Achana na story ya mwenyewe.
Munyao nishamalizana na yeye. Aliniambia nitakusupport until you be stable. Nikapatana na msee akaniambia, Nancy, nimekuwa nikikuona we ni dem uko na bidii sana, we ni dem uko na bidii sana, nimekuona life yako venye umegrow. Kaniuliza, Nancy, tunaweza kuweka biashara gani to grow pamoja? Hivyo ndivyo aliniuliza, to grow pamoja, biashara haitaturudisha ushago. Mimi actually sikuwa na idea ya biashara. Nilienda nikatafuta nini, nilienda nikafanya research. I paid people nifanye research ya biashara na nikapata idea ya electronics, and that's why nikuja nikaweka electronics. Na after nimeweka electronics, sitataja huo msee cause today it's not his day. Mwenye tulipartner ya yeye alinipea 2.5M. Nami nikatoanga do yangu kidogo, niwekanga 300K. Hiyo ndio do yangu niliweka. But after nilifanya hivyo, huo msee alikujanga na akanirusha nje kwa hiyo biashara. And hapo ndio depression sasa yangu ilihit after amenirusha nje. Juu hii journey yote nimekuja kwa biashara, alinipea 2.5M. Na
Yeah, Nancy, you are very right. Hata sasa bado uko very correct. Hiyo ya Munyao, it was just a highlight. Ile kitu imenileta hapa, imagine vile I I respect you. Imagine how I respect your life. Ile imenileta hapa is a cry from a sister. Like I need to hear what was my sister alifanyiwa nini? Nancy, you are our sister, our beloved one. Na tunataka kusikia huyu sasa, huyu sasa ndio nataka twende kwa kinywa, ndio tumkanyage vizuri. Amekufanyia ni twende nayo, tupatie hiyo ya kinywa, twende nalo.
Aha, naweza kuuliza? Si wewe unataka nikupea ya Kenya, si ndio? We nani alikutuma ya nani alikutuma ya
That, okay, nimetextiwa na namba ambayo inaishia na 65. Nimetextiwa na namba inaishia na 65.
Oh, it's what?
I think unaijua. 072390. Si ni sawa? Si nimekupatia? Aya, sasa twende kwa huyu kinywa.
Ah, sawa. So, aha.
Chai ni moto sasa.
Yeah, I'm good to go. After the electronics business failed, after nimerushwa nje, niko na house girl, niko na nyumba expensive, na sina mtu wa kunisupport Nairobi. Nilienda kwa depression, like nilichizi. Mi Thika Road nimeenda, nimetembea kama mwenda wazimu huko. Mi ile mvua yote imenyesha, imeninyeshea huko kama mwenda wazimu. I had no one to support me, peke yangu. So just me and my son. And I thank God, hiyo kitu nimefight nayo. After everything happened, siku moja nikaona kwa Kinyua Wairato amepost kwa FB yake. By the way, mi nilikuwa msee kama mjua, nilikuwa msee kama msee like mzuri sana. Kama mi kuna msee ningetetea hivi, ni huyo. Nikaona amepost hapo anahitaji workers. And that's when niliona amesema ukitaka job uandike email. And that's what I did. Nikaandika email yangu and I received a call. Nikaambiwa umequalify kwenda interview. Na nikaenda interview huko Maono Lands, Tao. Nyumba inaitwa Gatkin Plaza, ilikuwa hapo Ronald Ngala post office, but walihamisha saa hiyo, siku hizi wako Thika. Nikaenda huko nikafanyishwa interview. Actually mimi si hata sikuona Kinyua mwenyewe, nipata wafanyakazi wake na we guishi tia gutidoke jana nimejirudia fuck funda nyinyi. Mnataka kuni confuse but lazima nitoboe. Kama ni yeye amewalipa, lazima nitoboe. Nikaenda interview na hivyo ndivyo waliniambia umepita, but nataka niwaambie kitu kabla niende interview kwa Kinyua. Ile time ya depression mi nilianza juu kutoka nikiwa mtoi nilikuwa naandika music zangu tu. Mi nimeishi kuandika gospel music, but ile time ya depression ndio nikakuwa deep into music sana juu niko idle, niko indoors. Nikaendelea sana nikaandika music, a lot of music. Like so far I have around 14 gospel music. Na sitaki muni hata unijudge, hata ukisema gospel music, that's me. I'm not ashamed. That's me.
Ai, Nancy, siwezi
I'm not ashamed. Time sasa venye niliandika hiyo interview nikasema mi ni gospel artist, I think aliambia wafanyikazi huyo gospel artist msikose kumwacha juu hata mi hata hawakuniitisha papers, mi hata sikuenda na papers. Niliingia tu hivi kwa ofisi, waliniongelesha kidogo, then wakaniambia you're good to go, umechukuliwa, come back on Wednesday. Na hivyo ndivyo nilikujanga job on hiyo Wednesday na nikaanza job Maono Lands Limited owned by Kinyua Wairato wa Makofokofo Fuda. And venye nilianza hiyo job sasa, Nilianza as a marketer. Tukaanza kutuma places mbalimbali. Sijui endeni sijui wapi kwa barabara, tunasimama na maflyers kwa barabara. Watu wenye wamepita Thika Road mmeniona. Yeah, thank you. I won't focus on, sita focus na hizo ma comments. Sahii ni kuenda kuenda. Venye tulianza huko tulipewangwa flyers kama marketers, tukaanza kusimama Thika Road na wapi. And then after one month mi nilichukuliwa kwa wale marketers mimi. Actually I was shocked. Nilisikianga, niliitangwa siku moja na manager kaniambia, "Nancy, umeambiwa ati wewe umechukuliwa nini kwa ofisi, sasa wewe utakuwa unaenda huko marketing, wewe sasa utabaki kwa ofisi." Hawa marketers wengine waliteta, walianza kuniuliza, "Mbona wewe uchukuliwe, mbona wewe?" Ati kwani wanaangalia nini, color yako ama wanaangalia nini? But mimi kwangu juu nimejua ile pain nilikuwa nimepitia, I thought ni God amefungua hii njia. Although even now I believe everything happens with a reason. Najua pia hii pia I know God knows the reason. Hata kama ni kwenda mbinguni ama hell, God knows the reason. And what happened?
Si uko na pepa ni vitu zenye umeandika nayo.
Nikachukuliwa kama marketer. Wewe kĩino gĩkĩ ũrauga atĩ ni uongo ũretwo Kenya Bell block ibunda ĩno. Hata kama sikuwa nataka ku Madam Nyawira, we nĩ ũhaicĩtwo nĩ makobokobo. By the way, nikileta shit hapa. Abe ume haha. Cokore ĩno. And venye so unakuja kusema hapa ni uongo, so sikuwa marketer. So nikitoa picha zenye tumepigwa na marketers ama tukifanya marketing ama videos ama zile event nimeenda, ha? We, ni nyanyako alikuwa hapo, si ndio? Alinichukua akaniweka kwa ofisi na nikaanza kufanya kazi kwa ofisi. Nikiwa kwa hiyo ofisi yake, siku moja nilionanga wife yake ameingia na madam fulani. Huu madam fulani venye waliingia walikujanga wakanisalimia kwa ofisi. Huu madamu walikuwa na yeye wakanisalimia, and then wakitoka nikasikianga wife yake, huu madamu ameuliza wife yake ni huyo. Hiyo ndio kitu nilisikianga wakitoka, na huu wife yake akasema eh, ni huyo, wakitoka na wakaenda. Nilijiuliza maswali mingi sana, mbona anasema hivyo ama anasema it's the newly employed maybe kwa ofisi, si ndio? Kitu kaa hiyo. But hiyo mi haiku catch attention yangu. Sasa kutoka hapo nao bwanake ndiye alikuja sasa. Alikuja akaniambia, "Nancy, kuja, nataka tuongee." Na alitumanga manager akamwambia, kabla niambie kuja tuongee, alituma manager akasema, "Tell Nancy akuja na hizo leaflets, hizo nini, hizo pepa za kupeana hizo, akuja nipate Muthaiga nazo." Na hivyo ndivyo nilienda Muthaiga juu ni boss ametumana na ameambia manager niende, na nikaenda na hizo papers. They know well, even the workers, the day I was told, "Nancy, toka na hizo leaflets, enda Muthaiga." Katoka nazo. Venye nitoka nazo nikampatanga amepaki ile Prado yake CX alikuwa nayo before. And akaniambia venye tulikuwa tumezoea hata tukienda site visits, niliendanga tu kaa nimefungua back door juu venye tumezoea, but venye nifungua back door akaniambia, "Hapana Nancy, kuja hapa mbele, tuko sisi wawili tu na ni bosi yangu, so ningefanyaje?" Nikaingia and he requested for a hug. At first nilikuwa na jaribu kurenga juu ni bosi yetu na sijaiona hivyo kitu kaa hiyo, but akaniambia, "Just hug me, sijali." And juu alikuwa karibu na mie alini hug And akaniambia let's go to Westland. We have a meeting ya Goat Wives huko KIC. Inaitwa K?
KICC.
No, si KICC hapa nini? Inaitwaje? Huku Goat Wives, mkutano ilikuwa wapi hapa Goat Wives? Jua kuna mkutano ilikuanga huko utalii. Thank you. Ilikuanga utalii. Utalii huko. Akaniambia ako na anafaa kufika huko utalii, but anaona time bado haijafika. Na alikuwa ameniambia nikuja na hizo leaflets ati naenda kupeana huko still, but ni shida aje? Mimi as a marketer, amenitoa marketer akaniweka kwa ofisi, naenda na leaflets aje? Siangeita marketer. So aliniambia tuende Westland kidogo, ati anataka kubuy time kidogo, gari ioshwe. So gari ikioshwa ndio aliniambia, Nancy, there is something I want to tell you. Uliona wife yangu kwa ofisi juzi na alikuona na aliniambia yeye ako sawa na wewe. Kamuuliza aje? Akaniambia ya nakutaka.
Changamka.
Aliniambia na nakutaka. Na wife yangu ako sawa na wewe and I'm ready to be with you. I'm ready to propose to you. I will call a few celebs, my friends. Sitawataja because na respect. Mi sipendi kuweka mtu kwa mada yenye haimuhusu. Aliniambia ataita around 5 friends wenye ni maceleb ati apropose. Juu wife yake amesema tuko sawa. Nikamuuliza, I really? By then nilikuwa shocked juu sikuwa naamini like msee huyo like, Sikuwa naamini hiyo kitu.
Yeah.
And then sikuwa naona like pia mimi anani like namfaa, nilikuwa najiona niko chini sana hata level yake sikuwa naona like namfaa mimi. And hivyo ndivyo alisema anataka kuniproposia and nikaamini hiyo ushenzi. But kitu ilifaa niamini, sikuamini hiyo siku. I believed that thing the day he took me to his wife. Ile siku sasa alinipeleka tukameet na wife. Actually alikujanga akanipick, akaniambia kaa hapa mbele, tukaenda. And then nasikia anapiga simu, we koga Sheri. Wife yake anaitwa Jerry. We koga Sheri, ndũgĩũke haha. And kukaa na niko nimeketi hapa mbele tuko na yeye. Mi naona wife yake hapa hapa hivi mbele ya gari. Nikashtuka juu nilikuwa na shida itakuwaje. So nikaona Jerry amekuja amefungua hapa mbele, akakuja akanihug. Ili hiyo kitu ilinishtua sana juu hadi kashida, hey, nilikuwa natetemeka the whole time. Jerry akanihug afu akaenda kufungua mlango ya nyuma. Nika venye niliona anaingia mlango ya nyuma, you know she's the wife and hafai kukaa nyuma juu. Ai, nikamwambia hapana, please kuja tu mbele. Mi nikarudi nyuma, though alikuwa anasema hapana, tuko sawa. Nikasema no, no, I'm not okay, acha mi niende nyuma. Na nikarudi nyuma, Jerry akakuja mbele. So he took us to hotel ingine iko bypass, siwezi kumbuka jina yake, but hii zingine zote nakumbuka. Hii place tulienda nitakwambia. So mahali alitupeleka bypass. Thank you, thank you guys, thank you for the gift. Thank you, thank you. By the way, I really appreciate wale wase wanani support sana. Thank you. Venye alitupeleka kwa hiyo hoteli, tulienda akaitisha chai kila mtu na akafanya introduction, akaambia Jerry, Jerry ni gaka ni haka, unaonaje, kako sawa? Jerry akasema he, kako sawa. Jerry akaambiwa Jerry, uza earrings, ate hutato earrings. Huta juu nilikuwa na tu earrings nilikuwa nimevaa, hutato earrings tu. Akaguzanga, akakuja kuniguza. By the way, hiyo kitu ilikuwa weird. Kama kuna siku niliomba Mungu dunia ifunguke inimeze, ni hiyo day.
Naona huo mama anakuja ananiguza hivi earrings. Hey, hiyo kitu ni weird sana. Ai. And then saa Kinyua mwenyewe akasema Jerry kore tiga kani ndituhutie. So wakikuja kuniguza hivi mi nikaanza na hepa tu. Kinyua anasema kairetu kore tigira. And then Jerry anasema kairetu ati kuhiriria. But there are watu you don't know why I'm mad. Hamjui why I'm mad. Unajua watu wengi sijui wanasema oh, aliachwa sijui, oh, hakuwekewa nini, oh, sijui hakubaiwa demi, hakubaiwa gari. You think I'm mad because of you guys think I'm mad because of pesa.
Vitu za dunia.
You think I'm mad juu ya pesa? I'm not mad juu ya do. I'm mad because ya vitu hao wase wamenifanyisha. Na si yeye tu, I'll mention kila mtu mwenye ameniletea. Kila kitu yenye imefanya nikuwe traumatized. I'll talk about it. I'll expose. Na acheni niwaambie, mi nimetoa muhanga. Wewe ongea Kikuyu, wewe toka hapa kama hukusoma. Huoni hujui hata kusema dhadha funda. Nitaongea kila kitu. Okay, kuna mtu anauliza kama waliniforce. But acheni niwaambie kitu.
Kaa chini.
Acheni niwaambie kitu. Si walikujanga na tukafanyiwa hiyo introduction na hiyo shit yenye ili happen hapo kuniguzaguza wakiwa wawili hapo hivyo. Na mimi sikuwa naona hiyo kitu ikiwa poa. So all of a sudden so tukaambiwa Nancy, unaona Jerry? Namuonaje? Uko sana yeye? Nikamwambia she's your wife as long as you guys have decided what you decide. Mimi nyido mnaniambia, nyido mtaniambia what you want.
Acha kusoma comment.
Sisomi comments mimi. Na akaniambia ni sawa. Munyao aliniroga. Munyao hawezi niroga. Munyao ni mtu mzuri by the way. Munyao amenisupport sana. Siwezi ongea ubaya wake. Asi ati ni juu alinisupport. Munyao is a good person. Sigoje niongee ubaya wake hapa. Kila kitu after introduction vitu zikaanza kwenda haraka sasa. Actually the first day, the same same hotel hiyo ya bypass, alikuwa anataka nini? Walikuwa wanataka tuingie rooms huko, but ni venye walipata kumejaa. Kulikuwa kumejaa, it was on a weekend. So that day I was lucky. Na hatukuweza kuingia huko hivyo. And tukaenda tukadrop Jerry kwanza, then wakani drop oh, Motina akani drop kwangu, oh, mama wa Matina makofokofo gui akani drop kwangu. After alini drop kwangu,
Ongea slow.
by the way mi huongea slow, msiniharakishe, by the way msiniharakishe, that's me, you can't change who I am, that's my nature. Hiyo day akani drop kwangu. And sasa the next move, sasa ndio sasa tuliitangwa kwa hoteli. And after tuliitwa kwa hoteli, nilikuwa after tuliitangwa kwa hoteli and
Ni nini?
kuna mtu ako kwa mlango.
Na kuna
Guys, ona kuna mtu ako hapa kwa mlango haki.
Usijali, niko na G3, niko na AK47 hapa, nimekaa naye. Mwambie aingie nikwambie. Ndamunyosha. Mimi ndio lawyer, tupatie chai. Muda kwa mlango akae tu yuko nje. Oi, tunaanguka. Kajaba kajaba kajaba, amezima network. Sisi ndio
Down.
tutajua aje ni nani.
Mimi wote kara.
Amezima data peke yake tu. Instead atuonyeshe ni nani. Enyewe stori za jaba ni mbaya. Na ni mlevi kama mimi.
Mimi
Ni mlevi kama mimi, msisumbuke. Mimi si ndio lawyer wenu, naambia ukweli.
ale tu
Akianza hii live alisema mimi siogopi kitu because maisha yangu ni mafupi. Kwani tena unaogopa? Haya bana. Ndapeta yake haraka haraka. Sasa yule dem alikuja kanyang'anya munyao bibi. Kunyang'anya munyao bibi, sawa. Ile kitu hatufanye hapa ni hatuchangi kama Karangu wa Muraya. Akaja akamnyang'anya pesa tena munyao. Munyao akatoroka. Huyu ni waya ya stima. Sasa hivi anataka pesa hapo kwetu. Hatuna. Ukweli hatuna pesa sasa hivi tuko mjomba wangu amemeza slasher. Nyinyi mnacheza nini? Alimnyang'anya pesa. Watu wa ndani. Mimi hata sijui huyo kinywa ni nani. Alimnyang'anya do mingi huyu mnyao. Wewe ni waya ya stima. Mwiti na kuona sana. Wewe jifanye tu hapo Mwiti unaweza mpenda. Wewe utauza hiyo gari yako Mwiti hatujamaliza kulipa wewe. Kuona mimi napea chai legit inatoka kwa jiko saa hii. Huyu mwenye anatuongesha kwa live. Eh? Huyo. Nani anajua watu wanaitwanga Basmati Babes? Basmati Babes. Wenzake wako Kamiti saa hii. Sio Kamiti Lang'ata. Endeni msearch kwa Google. Utakunipigia simu kino. Naambia ukweli. Alikuwa na connect michele. Acha kuniambia nisiseme kitu, nasema bibi ya mwenyewe akamfanyia ile kitu. Kuna siku aliana na mtu kwa kitanda akashindwa kusimama kabisa. Mpaka alipuliza.
Image.
Story ya Kenya anaweza kubali, lakini hizo zingine za nyuma ni kali.
Iko na maji.
Hii ni kali.
Weka ingine, leta, hakuna ingine hapo. Hii chupa ingine kubwa. Nauliza bibi yake mgani?
Ah, continue, continue. Nawasikia bibi ya Munyao
Bibi ya mwenyewe alikufanyia ile kitu kweli.
hata si bibi ya Munyao sana sana. Actually, let me tell you the truth. Nimeamua niseme ama nisiseme?
Sema kila kitu.
Niseme, niseme, niseme,
Sema, sema.
Mimi ndio lawyer wako. Hakuna mtu ananitishia kwa hii mtandao.
niseme, nisiseme watu.
Ati Kio anasema
Sema.
Kio iko full screen ama bado?
Wewe uko full screen. Finya tag yako, finya hiyo nini yako, box yako ujiweke full screen wewe.
Yvonne, tulikuwa tunafanyaje ndio iko full screen? Tulikuwa tunafanyaje?
uliza Peter.
Finya, unaona tap hiyo nini yako. Unaona mahali box yako iko, tap box yako, alafu huko mwisho kuna ka box ingine kanakaa hivi kama kamazishi. Ako ka square. Finya hiyo square.
Aki munisamehe, kuna mtu, kuna makofokofo anajaribu kunichezea akili hapa na tudo hizo do zako makofokofo. Hmm? Hizo do unatumatuma hapa, acha nazo sahii, sihitaji mimi, acha tu nazo. Si wewe uliamua.
Akatoka tag box. Jiweke big screen, jiweke big screen.
Okay.
Tap box yako.
Aha. Alafu kuna aka kaskuna kako hapa na set.
Yaka square, finya ka square, yeah. Finya ka square.
Alafu naona guest, sijui live show countdown notification, sioni hiyo full screen. Ama si yenye.
Aya, finya hapo kwa guest. Finya huko kwa guest chini.
Guest showdown.
Finya kwa guest tu. Guest, alafu uende kwa settings. Umeona settings?
Wewe makofokofo hizo do unatuma hapa kidogo.
Tulia, hizo tutakunywa nazo.
Samahani.
Tutakunywa nazo JD baadaye.
No, tutakunywa pombe. Then tukufe.
Eh, tutakunywa nayo pombe. Eh, sawa.
Yani tutakuwa naye Kioi.
Finya kwanza guest. Finya guest, finya hapo kwa guest mahali unachukulia watu. Finya hapo kwa guest alafu finya settings, alafu ufinye mahali inaitwa panel. Usave.
Ai, kuja unisaidie.
Guest hapa chini mahali kuna watu wawili wa pink na mwingine wa blue. Finya hapo.
Oh, nimekaona.
Finya settings.
Settings.
Enda panel. Kuna grid alafu panel. Weka panel.
Oh, ni switch, oh, ni switch, kuna switch hiyo.
Yeah, switch. Yeah, switch. Asante. Haya, kanyaga.
Ah. Okay, mi nimeamua. I've decided. I've decided cause I must be very foolish. Huu mtu kunibuy na 50,000 sahi. Na nibuy aje na 50,000 wewe kumanina? Kumanina wewe unanibuy aje na 50K? Funda, funda wewe. Unajua umenifanyisha nini wewe? Ha?
Anzia, chukua pepa.
Walai, kasonge kasonge mbaya sana sasa. Kasonge mbaya sana. Hata sihitaji pepa. Si kila kitu ni life yangu. Acha niongee. So what happened is, venye niliingia huko Maonolands, where evidence munafikiria mi ni mjinga, ziko hapa mob sana.
Any videos, any videos.
Ziko hapa. Have recordings. Nimerekod hadi workers wakiconfess. Nimewarekodi wakikulana na bibi yake wakifanya chiki chiki, unaona wakiguzana bosho mbele yangu. Naguza wife yake, wife yake anasema woi baba, baba legoita. Naye ukinywa namwambia woi baby, baby ita, mayaga baby ita. Hoho. Baadaye mtasikia wonders. Baby, woi guy, ita, ne hau baba, baba de hakuhe. Baadaye gui nyinyi. Guishi. Hamwezi nifanyisha hiyo ujinga mimi. You thought I was the cool lady. I'm not. The gui. I'm not. Baadaye unajua huyu Kenywa venye aliniona kwa ofisi. Kenywa icio ngiri 50 ciaku ndiranyua, ndiracinyua na I'm not stopping. Na si umenitumia 50K. Unajua nani umetuma anitumie kunihonga?
Za kukuonga, what is 50K?
Nafikiria niko peke yangu hapa, kila mtu tusha record conversation yote hadi hizo ndo umetuma, si ndio? Si umeishi kujificha? Si umeishi kujificha? Pastor, Pastor, Pastor Muthesha itu mutika yoyo. Huh? Si umeishi kujificha?
Mwambie trip ya Malindi.
Na cha nikwambie kitu. Sifikiria ati juu umetuma, si ulikuwa umenitumia hao Subaru guys walikuwa wananifuata jana. But then kama mkijua yenye inafanya nikuwe naingia online kidogo natoroka. Walinitumia hao Subaru guys hao. Lakini kabla niende Sayuni, kabla you Sayunize me, nitakunywa na hizo siku kidogo, si ndio? Si ya reverse. Reverse tu. Niko na kila kitu. 50K. Nani unanibuy na 50K. After ile ujinga yote umefanya na mimi. Should I guys? Aki simunitie nguvu, should I? Fuck. Should I?
Nimekuambia mimi ndio lawyer.
We niki
Saa hii dereva amekufa, makanga amekufa, tuue abiria. Hakuna shida mbinguni, lazima mtu apite through kifo. Twende nalo wewe, wacha kushita woo sijui nini. Twende mwaga chai bana, funguka, funguka.
But nishaamua katambe katambe
Ushaongea ingine ya.
na nishaongea. Na juu pia yeye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.